Hello, ebana mambo vipi mwana Universe, ebana mambo vipi Tanzania. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Leo nimekuletea habari ni kuhusiana na mvutano wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na chama cha CCM. Chama cha CCM pamoja na Chadema imekuwa ni wapinzani sasa ambao wamekuwa wakipigizana madongo sana, kila huyu anamponda huyu, huyu anamponda huyu. Kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikihappen hapa nchini Tanzania kufuatia suala la uchaguzi pamoja na suala la uandikishaji wa wapiga kura katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunajua soon tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa tarehe 27 Novemba, lakini pia tutakuwa na uchaguzi mkuu mwaka kesho mwaka 2025. Fujo zimetanda, Chadema anampiga CCM, mara CCM anampiga Chadema. Kuna vitu ambavyo bado vinaendelea mpaka sasa hivi ambavyo vinaleta ugomvi baina ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na CCM. Hivi karibuni tumesikia kupigwa kwa aliyekuwa katibu mwenezi wa BAWACHA Bi Aisha. Hili tukio limehuzunisha watu wengi sana baada ya yule mwanamke kukamatwa na kutekwa na watu wasiojulikana ambao walijitambulisha kama maaskari, wakamshambulia vikali na pia kumpiga picha za utupu. Kuna vitu ambavyo vilitrend na kumake headline hapa nchini Tanzania kutokana na matukio ambayo yanakuwa yanajitokeza. Taarifa hizo tulizipata. Ni kipi ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi? Ndo fuatilia kwenye video hii ili uweze kupata taarifa ambazo ziliendelea baada ya tukio hilo. Lakini kabla hatujaenda kufuatilia taarifa hizo, naomba nikuachie clip kwanza uweze kupata habari zaidi ambazo zilijiri kutoka kwa mwanahabari wetu Lovi Akili aliyetembelea katika ukurasa wa Instagram wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambapo tukio hilo lilipostiwa na wahusika wa chama hicho.
Baada ya tukio la kutekwa, kuteswa na kuuawa na kisha kutupwa kwa Ali Kibao, mjumbe wa sekretarieti ya Chadema Taifa, Bi Aisha Machano binti wa Kiislamu alitekwa jana wilayani Kibiti na wanaume 7 na mwanamke mmoja. Bi Aisha Machano akiwa stendi ya daradara alifuatwa na watu waliojitambulisha kwake kuwa ni askari wa jeshi la polisi, na alipowaomba waonyeshe vitambulisho alimgomea na kumkamata kwa nguvu. Wakiwa ni wanaume 7 na mwanamke mmoja, walimkamata na kumfunga pingu mkononi, kisha wakamuingiza katika gari aina ya Land Cruiser hadi topu nyeupe na kuelekea naye mapori ya Kisarawe. Kuanzia jana saa 7 mchana akakaa naye hadi saa 7 usiku alipomwacha akiwa hoi porini wakidhani wameshamuua. Bi Aisha Machano ambaye ni katibu mwenezi wa Baraza la Wanawake Chadema BAWACHA amepigwa na kuteswa sana. Muda wote wa mateso watekaji walitaka amtaje kiongozi ambaye amewatuma BAWACHA kuchoma vitenge walivyopewa na Rais Samia katika siku ya wanawake mkoani Kilimanjaro tarehe 8 Machi 2023. Aisha Machano alichaniwa nguo zake zote, hijabu, akabaki uchi wa mnyama, anapigwa marungu na waya mwilini akiwa na pingu mkononi. Wakati wote anarekodiwa video na picha na mwanamke mmoja ambaye alikuwa anasimamia zoezi la uteswaji wake. Wamempora simu yake ya mkononi na kumtishia akienda kuongea popote atasambaza picha zake za uchi baada ya kuachwa porini siku ile saa 7. Watekaji walifikiri wameshamua tayari. Bi Aisha Machano baada ya kuhisi pana utulivu na hali ya ukimya alifungua macho na kukuta tayari watekaji wameondoka. Kisha akajikongoja taratibu kutoka porini hadi barabara ya vumbi alipokutana na vijana wa bodaboda huku akiwa na damu mwili mzima, akiwa katika hali ya utupu kama alivyozaliwa. Bodaboda walimsaidia kumsogeza barabarani na kumstiri na kumsaidia mawasiliano na viongozi wenzie waliohakikisha anakimbizwa hospitali haraka sana. Kwa sasa Aisha Machano yupo katika chumba cha matibabu ya dharura emergency. Jina la hospitali tunaficha kwa sasa. Madaktari wanajaribu kuokoa uhai wake. Nikiripoti kutoka wilayani Kibiti, mimi Rovita Akili wa Mzawa TV.
Mpenzi mfuatiliaji wa channel ya Mzawa Media, hizo ndo taarifa tulizozipata kutoka kwa mwanahabari wetu Lovi Akili aliyetembelea katika kurasa za Instagram, ambapo taarifa hii ilipostiwa na Chadema. Taarifa bado zinazidi kumiminika. Kama wewe hujasubscribe katika channel hii, naomba uweze kusubscribe ili siku nyingine tunapokuwa tunaleta habari kama hizi ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Na taarifa kuhusu maendeleo ya Bi Aisha, katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tutazidi kukupa endapo tutakuwa tunapata taarifa kuhusiana na jinsi yanavyoendelea. Tunajua mpaka sasa amelazwa katika hospitali ambayo Chadema wenyewe hakutaka kuitaja, lakini sisi kama wanahabari wako tutazidi kufuatilia taarifa hiyo kwamba maendeleo yake yakoje mpaka sasa, anaendeleaje. Lakini pia tutazidi kukupa habari zingine mbalimbali ambazo zitakuwa zina make headline na kutrendi hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kumbuke kuwa tuna uchaguzi mwaka 2024 ambao ni uchaguzi wa serikali za mtaa tarehe 27 Novemba, lakini pia tuna uchaguzi wa Serikali Kuu mwaka 2025. Taarifa hizi zinasambaa kila kona katika mitandao ya kijamii na katika mitandao ya simu ya kawaida. Lakini we kama ni mwanahabari wetu, tunaomba ubaki kutufuatilia katika taarifa zile ambazo tunazitoa kila siku. Mvutano wa chama cha CCM pamoja na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema bado unazidi kupamba moto. Taarifa hizi tutakuwa tunakupa yale ambayo yanajiri. Ukumbuke Chadema ni chama ambacho wamekuwa wachokonozi sana kuwafuatilia CCM ni kipi ambacho kinaendelea. Kuna mambo mengi sana wanaibua, lakini sisi tukiyapata tunakuletea. Zidi kutufuatilia kwa taarifa kamili hapa hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Nikiripoti kutoka hapa Mzawa Media, mimi naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Asante sana.